Sisi tunatakiwa tumuunge mkono rais wetu. Watanzania wanatakiwa kuwa na afya njema. Ndio maana ombi langu kubwa siku zote na niseme tena hapa ni kuomba kwamba bajeti ya afya iongezeke.
Pokea maoni mengi sana kwamba mfike na vijijini, pengine mpango mkakati ukoje?
Wa kamati hii? Kamati yetu hii itafika vijijini na hasa zile taasisi ambazo ziko chini ya Wizara ya Afya, lakini tuna kamati nyingine pia.
Karibu mtazamaji wa Global TV, niko na Shigongo tuzungumze kutokana mara tu baada ya kushuhudia ziara ambayo ilikuwa inaendelea hapa hospitali ya Muhimbili. Tuzungumze naye, atatuambia lengo kuu ilikuwa ni nini. Tumeungana pamoja na kamati ya kudumu ya wabunge. Kwema?
Mimi si jambo, nashukuru sana. Kama ulivyosema, naitwa Shigongo Eric James, ni mbunge wa jimbo la Buchosa Sengerema huko Mwanza. Leo tuko hapa hospitali yetu ya Muhimbili. Nimekuja na kamati ya bunge inayohusiana na mambo ya afya na ukimwi. Tumekuja kutembelea hospitali ya Muhimbili kuja kuona namna kazi zinavyoendelea. Kifupi tumezunguka hospitali nzima na mimi nimeridhika kabisa kutoka moyoni mwangu kwamba Muhimbili wanafanya kazi nzuri sana. Wanafanya kazi nzuri sana ingawa katika mazingira magumu kidogo. Yaani wanakuwa na wakati mwingine wanabanwa na ufinyu wa budget, lakini wanajitahidi sana kufanya kazi nzuri. Nimetembelea wodi ya watoto, nimekuta watoto njiti wako hapo, wengi wanazaliwa lakini wachache wanafariki, wengi wanapona. Lakini nimepata bahati ya kutembelea ujenzi wa jengo kubwa kabisa. Muhimbili ni hospitali ya siku nyingi sana, imejengwa miaka mingi iliyopita. Na ukizunguka Muhimbili hii, kuzunguka yote mpaka uimalize, utakuwa umetembea karibu kilomita 20. Kwa hiyo unachoka mzunguko. Wanajenga jengo kubwa sana la ambao thamani yake mradi kama trilioni moja pointi kadhaa, ambao sasa Muhimbili itakuwa kwenye jengo moja. Kwa baadhi ya majengo yatabomolewa, afu itajengwa jengo moja kubwa la trilioni moja na pointi kama mbili tatu hivi. Kwa hiyo mimi naipongeza serikali, nampongeza sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa kweli rais wetu anapenda sana afya na anataka awe na taifa lenye watu wenye afya. Kila siku anazungumzia sana kuhusu afya. Unajua, na kama tunavyosema, kazi ya kwanza serikali ni kuokoa maisha ya watu. Na rais wetu ameelekeza nguvu kubwa sana kwenye mambo ya afya. Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Ndio maana amefikia Afrika, ndio maana AU ameamua kumpa heshima ya kuwa msimamizi wa mambo ya afya ya kina mama katika Afrika nzima. Sasa kama wao wanaona hiyo, lazima sisi Watanzania tujivune kwamba tunaye rais ambaye anafanya kazi nzuri sana kwenye afya. Amefanikiwa kushusha vifo vya kina mama wakati wa kujifungua kwa asilimia kubwa kwenye mradi wake unaitwa M-Mama, kama unafahamu. Kwa hiyo mimi nasema sisi tunatakiwa tumuunge mkono rais wetu. Watanzania wanatakiwa kuwa na afya njema. Ndio maana ombi langu kubwa siku zote na niseme tena hapa ni kuomba kwamba bajeti ya afya iongezeke. Kama mtakumbuka azimio la Abuja mwaka 2001 na mbili kama sikosei, liliamua bajeti ya nchi kwenye afya lazima iwe asilimia 15. Lakini sisi Tanzania sasa hivi tuko asilimia 7, hatujafika asilimia 15. Nafahamu tuna mambo mengi kama nchi, lakini ningeshauri tuongeze bajeti yetu ya afya. Ikiwezekana hata ifike angalau asilimia 10. Tunahitaji kuwa na taifa lenye afya. Hatuwezi kuwa na taifa la watu wagonjwa tukafanikiwa. Kwa hiyo mimi nataka niipongeze sana serikali na niipongeze sana Muhimbili, nimpongeze sana mkurugenzi. Mkurugenzi anafanya kazi nzuri sana, na timu yote ya madaktari na wauguzi wote wanaokoa maisha ya watu wetu. Hata wanafunzi wanaosoma hapa MUHAS wanafanya kazi ya kutibu huku ndani, wanafanya kazi nzuri. Mimi ninachowaambia kwa Mungu, Mungu atawalipa kwa kazi njema wanaoifanya.
Baada ya ziara hii, pengine umejifunza nini na neno lako ni lipi kwa wananchi?
Watanzania wanatakiwa waendelee kuiamini serikali yao. Serikali iko kazini na kwa kweli hatuwezi kumaliza matatizo yote kwenye miaka 5. Lakini sisi tunaangalia rekodi zilivyo. Mwaka 61 tulipopata uhuru wa nchi yetu, umri wa Mtanzania wa kuishi ulikuwa ni miaka 47. Lakini leo ninavyoongea na wewe, umri wa Mtanzania kuishi ni miaka 67. Kwa nini miaka 67 na 47? Hii ni kwa sababu ya huduma za afya. Lakini kuna kitu kinaitwa death rate.
Yani idadi ya watu wanaokufa katika watu 1000. Ukiangalia imeshuka. Sasa hivi death rate yetu ni kama watu wa 5.7 katika kila watu 1000. Lakini mwaka 2002 ilikuwa watu 8. Ina maana tunachoonyesha kwamba hata watu wanaokufa katika watu 1000 inaendelea kushuka. Kwa hiyo hii ni kwa sababu ya kazi nzuri ambayo inafanywa na serikali katika kuhudumia watu wake. Jambo la muhimu kuliko yote ambalo nalizungumza mara kwa mara ni kuhakikisha kwamba tusiwekeze tu kwenye tiba, tuwekeze sana kwenye kinga, kuzuia watu wasiugue. Maana hatuwezi kuwa tunajisifu kwamba bajeti yetu ya kununua dawa imeongezeka. Hiyo sio sifa nzuri sana. Itakiwa tuseme bajeti yetu ya kununua dawa imefanya nini? Imepungua. Ukisema kwa nini imepungua? Watu si hawaugui sana. Kwa hiyo tutoe sana elimu. Magonjwa yanayotesa nchi kwa sasa hivi ni kama magonjwa yasiyoambukiza. Pressure, figo, unaelewa, pressure, figo, moyo. Hayo inasumbua sana watu kwa hivi sasa. Hata watoto wadogo wanaugua kisukari. Unajua sio jambo la kawaida. Kwa hiyo haya magonjwa yanaua watu wengi, tuyazuie kwa kuwapa watu elimu. Lakini zaidi ya hayo pia tuhakikishe watu wanakaa mbali na mambo ambayo yanaweza kuwaletea magonjwa haya. Elimu, lakini viko vyakula watu wanakula ambavyo vinatia maisha yao katika hatari. Baadhi ya vinywaji kwa mfano, matumizi ya vinywaji kama zile energy drinks. Unafahamu energy drinks zile? Bodaboda wanakunywa sana energy drinks. Zile unafahamu energy drinks? Sasa zile ni hatari sana kwa figo. Sasa bodaboda mmoja kama unakunywa ngapi? Nakunywa 5 kwa siku. Huwezi kunywa energy drinks 5 alafu figo zikabaki salama. Sasa watu wetu hawana elimu ya kutosha. Ndio maana nasema lazima elimu ya kutosha itolewe ili watu wetu waweze kukaa mbali na mambo yanaweza kuwaletea magonjwa. Zaidi ya hapo, tuendelee kupoteza watu. Sasa hivi ukiangalia Tanzania, vituo vya kusafisha figo ni vingi sana katika nchi hii kuliko ilivyokuwa zamani. Kwa nini? Figo za watu zinaumia. Kwa hiyo nadhani anatosha. Asanteni kwa kunisikiliza.
Nashukuru pia.
Naitwa Dr. Emmanuel Nuas, ni mbunge wa jimbo la Mbulu Vijijini, mkoani Manyara, na ni mjumbe wa kamati ya afya na masuala ya ukimwi ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kupitia ziara hii pengine lengo kuu ilikuwa ni nini?
Lengo kuu la ziara hii kwanza ni jukumu la msingi la Bunge kutekeleza wajibu wake wa kuisimamia na kuishauri serikali. Kwa hiyo kama kamati ya Bunge ambayo inahusika na masuala ya afya na ukimwi, ni kipindi hiki ambako tunapitia miradi ambayo imekuwa ikitekelezwa na serikali. Na hapa katika hospitali ya taifa ya Muhimbili tuna mradi wa ujenzi wa jengo lile la huduma za binafsi, lakini pia ujenzi wa hospitali mpya ya Muhimbili ambayo itakwenda kukidhi mahitaji ya miaka 25 ijayo. Kwa hiyo tumekuja kukagua miradi hiyo, lakini pia kujionea hali ya utoaji wa huduma na kusikia mafanikio yao, changamoto zao, lakini pia tuweze kuzichukua na kuzifanyia kazi.
Pengine kutokana na changamoto ambazo baadhi tumewasikia, nadhani wawili wamezungumza pale, mmejifunza nini na pengine neno lako ni lipi?
Kikubwa kila taasisi ina mafanikio, lakini vile vile ina changamoto. Na moja ya jukumu letu pia ni kuona changamoto na kutoa ushauri, na hasa sisi tunatoa ushauri kwa management ya hospitali na bodi yake, lakini pia kuishauri serikali kupitia Wizara ya Afya kufanyia kazi ile changamoto ambazo tumeziona au tumezisikia, na ili tuweze kuendelea kuboresha utoaji wa huduma katika hospitali yetu ya taifa.
Binafsi sasa, pengine ushauri wako ni upi?
Kwangu ni kwamba hospitali yetu ya taifa iendelee kusimamia jukumu lake la msingi la kutoa huduma bobezi na za kibingwa kwa Watanzania wetu zaidi ya milioni 61 kutoka mikoa yetu yote kadiri ya uwezo, lakini pia kuhakikisha kwamba wanafanya tafiti ili kujua changamoto za afya na kutoa ushauri tuendelee kuboresha afya za watu wetu, lakini pia kufanya mafunzo ili tupate wataalamu wa kutosha kwa hospitali yetu, lakini pia katika taasisi zetu za utoaji wa huduma za afya katika nchi yetu.
Baada ya kutoa taarifa kupitia ukurasa wa Global TV Instagram, umepokea maoni mengi sana kwamba mfike na vijijini. Pengine mpango mkakati ukoje?
Wa kamati hii Kamati yetu hii itafika vijijini na hasa zile taasisi ambazo ziko chini ya Wizara ya Afya, lakini tuna kamati nyingine pia ambayo ni ya TAMISEMI na nayo inapitia vituo vya afya, zahanati na hospitali za wilaya. Kwa hiyo tuko kamati mbalimbali na tutafika pia huko.